Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ambayo tunakupatia taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tuangazia mchezo wa Dar es Salaam Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini pia niombe radhi kutokana na sauti ambayo sio nzuri sana, ni mambo ya kidogo ya kiafya, lakini nafikiri utanipata vizuri katika taarifa hii ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sasa tunakwenda kutizama wachezaji gani na gani ambao watakosa mchezo huu, lakini pia tutakwenda kutizama wachezaji gani ambao wamesafiri na timu kuelekea pale nchini Sudani kwa ajili ya kucheza mchezo huo wa marudiano. Kumbuke kwamba mchezo wa kwanza Dar es Salaam Afrika unaweza kutoka sare dhidi ya Al Hilal Omdurman katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo na kufanya mchezo huo kuwa mgumu sana kwa upande wa Dar es Salaam Afrika, kwani wale Omdurman wao wana goli la ugenini. Lakini pia katika mpira wa miguu lolote lile linaweza kutokea wakati wowote ule, haijalishi uko uwanja gani. Sasa hichi ndio kikosi ambacho kimesafiri Dar es Salaam Afrika kwenda pale nchini Sudani kwa ajili ya kucheza mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika, na ikifuzu hapo itaenda kwenye makundi. Magolikipa watatu ambao wamesafiri na timu, yuko Djigui Diarra, yuko Abdultwalib Msheli pamoja na Eric Johora. Hao ndio magolikipa ambao wameenda, na bila shaka Djigui Diarra huenda akaanza katika mchezo huo, kwani ndio golikipa wao namba moja. Na ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza alicheza vyema kwa kuokoa mikwaju kadhaa iliyopigwa na washambulizi wa kutoka pale nchini Al Hilal Omdurman. Mabeki wameondoka Bakari Mwamunyeto, yani Kibangala, Dickson Job, Ibrahimu Abdul Amabaka, kuna Wadali Shabani Juma, yuko Kibwana Shomari, yuko Mutambala Lomalisa, David Bryson. Hao ndo mabeki walioondoka na klabu ya Yanga. Lakini midfielders yuko Faisal Salum, yuko Alidi Aucho, Gael Bigirimana, Zawadi Mauya, Faridi Musa, Dickson Job, Dickson Ambundo, Jesus Moloko, Kisinda Tuisila pamoja na Bernard Morrison. Na bila shaka wote hawa wazima kabisa, hakuna ambaye ameumwa na hakuna taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji ambaye anaumwa. Ukienda kwenye forward yuko Steven Aziz Ki, Yusufu Athman, Clement Mzize, Harriet Makambo pamoja na Fistoni Kalala Mayele. Kalala Mayele, hao ndo wachezaji ambao kama maforward waliosafiri na timu. Hapa katika listi hii hujaweza kumuona Nkane, mchezaji huyu machachari bwana mdogo, nafikiri yeye ameachwa nyumbani jijini Dar es Salaam. Tusubiri kuona mchezo huu kama Dar es Salaam Afrika ataweza kupindua meza na kuweza kusonga mbele katika hatua ya makundi, na hii itakuwa ni mara ya kwanza toka mwaka 1998. Bye bye.